Uongozi hauna haraka, jipeleke pole pole, utafika. Tunaelewana? Lakini usijipeleke na speed mpaka unalaumu wenzako, hutaki kuungana na wao, hutaki kufanya kazi na wao. Hiyo uongozi itakuja mwishowe kukuletea shida na kuletea nchi shida. Hey, jichungeni jameni. We should not take peace for granted. Tunaelewana? Ndipo naambia vijana, mimi sasa sio kijana. Na ndiyo naambia vijana wa taifa letu la Kenya, najua ya kwamba ni very easy kuwa excited kuambiwa itafanywa namna hii, itafanywa namna hii, na tutafanya namna hii, na hatutaki hawa, na hatutaki hawa, na hatutaki hawa. Lakini mjue, nimewaambia amani ndiyo msingi. Mimi wengine wananilaumu ati nilienda kutafuta ndugu yangu Raila ati tuongee. Nataka niwaambie kitu kimoja, na nilisema tena jana, ya kwamba wakati tulikuwa na vurugu katika nchi hii, taifa letu la Kenya limepoteza zaidi ya trilioni 1. Tunaelewana? Kwa sababu ya watu kutoroka. Mtu hawezi kuweka pesa pahali ambapo kuna furugu. Lakini kwa sababu tulielewana na tukasema tunataka amani, hiyo ndio imetusaidia hata kupitia wakati mgumu wa COVID, na kuwa bado kuna nchi, hata kama bado tuko na shida, at least nchi imesimama na tunaendelea kuikuza pole pole. Tunaelewana? But it is on the platform of peace. And I want you as the leaders, kwa sababu wenzangu wa Nakuru, watu wana mambo mengi. Bid your time. Uongozi hauna haraka. Jipeleke pole pole, utafika. Tunaelewana? Lakini usijipeleke na speed mpaka unalaumu wenzako, hutaki kuungana na wao, hutaki kufanya kazi na wao. Hiyo uongozi itakuja mwishowe kukuletea shida na kuletea nchi shida. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sinifichi, mimi hakuna kura mimi natafuta. Lakini kile kitu mimi natafuta ni amani. Kile kitu mimi natafuta ni umoja. Kile kitu mimi nataka kusema nimewachia kikubwa zaidi kwa Wakenya wenzangu ni amani na umoja. Na hiyo ndio itatusaidia kutoboa safari hii ya kujenga taifa letu na kuhakikisha, it is the surest way ya kuhakikisha tabu zetu mbalimbali, haswa tabu ile kubwa zaidi ya ukosefu wa kazi. Hiyo ndiyo barabara ya kuhakikisha ya kwamba tumetimiza na tumetoa shida hizo kati yetu. Kwa hivyo mimi siku ya leo ni ya furaha, sio ya kuongea mambo mengi. Tutakuja kuongea siasa muda wake ukifika.